Sekta ya ardhi ambako kuna migogoro, na safari hii Wizara ya Maliasili na Utalii imeanzisha mamlaka ya wanyamapori ili kukabiliana na tatizo la migogoro ya mara kwa mara kati ya wafugaji na hifadhi za wanyamapori ambayo imekuwa ikisababisha madhara ya kuuawa kwa mifugo. Mamlaka hiyo itakayoanza kazi Julai mosi mwaka huu itakuwa na jukumu la kupitia upya mipaka ya hifadhi na mapori ya akiba ambayo kwa sasa haifahamiki vyema. Mariganya Sherhani anaripoti ifuatayo.
Watanzania milioni 20 kati ya milioni 45 wanajishughulisha na ufugaji wakimiliki ng'ombe milioni 22 ambayo ndiyo njia pekee ya kipato chao, ingawa mchango wa sekta hiyo kwa pato la taifa unaishia asilimia 4 tu kwa mwaka. Ufugaji huo kwa sasa unatajwa kuwa karaha kutokana na kugubikwa na matatizo ya uhaba wa malisho na maji kwa wafugaji wengi wanaopakana na hifadhi za taifa, mapori ya akiba na mapori tengefu. Kupanuka kwa maeneo ya uhifadhi bila kubainishwa kwa mipaka, ranchi za taifa zisizoendelezwa pamoja na faini kubwa wanapokamatwa wameingiza mifugo maeneo hayo ni miongoni mwa vikwazo vya ufugaji endelevu. Kukithiri kwa migogoro hiyo ikiwemo na ile ya wafugaji na wakulima imekilazimu Chama cha Wafugaji Tanzania kukutana na mawaziri wa Wizara za Maliasili na Utalii, Mifugo na Uvuvi pamoja na Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika ili kwa pamoja waipatie ufumbuzi.
Watendaji wa serikali wamekuwa wakivuka mipaka ya maeneo yaliyotengwa na kuingia maeneo ya wafugaji. Mfano wa maeneo haya ni eneo la Kawanga na Nyasirori katika wilaya za Bunda na Serengeti.
Tunayo kero kubwa ya ng'ombe zetu kupigwa risasi katika kila eneo, pande zote la nchi ya Tanzania. Tunao kero kubwa ya watu kupigwa risasi. Naomba niwataje. Kuna mtu anaitwa Sinyao Meatu kule Bukundi, alipigwa risasi tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2014 na wafanyakazi wa kampuni ya Mwiba Holdings ambayo inamiliki eneo la WMA iliyoko mwambao ya vijiji 7 vilivyoko katika kata ya Bukundi.
Tena mikamatwa na pembe ya ndovu kule Dar es Salaam, sijasikia kipigwa risasi. Lakini mfugaji na ng'ombe yake anakutwa kwenye pori, ng'ombe ambayo ni mali ya Tanzania, sawa na hawa wanyama wenyewe. Ng'ombe ni wanyama wa Tanzania na wanyama pori ni wanyama wa Tanzania, anatakiwa aheshimiwe zote.
Serikali kwa upande wake inaona kubadilishwa kwa muundo wa utumishi kwa maaskari wa wanyamapori pamoja na kurudishwa kwa maeneo ya ranchi za taifa yaliyobinafsishwa lakini hayatumiki ni miongoni mwa njia sahihi za kuondoa migogoro hiyo.
Waondoa kuanzia hiyo tarehe 1, wanakuwa watumishi watakaoajiriwa, watakaofutwa kazi au kupewa kazi na bodi ya wadhamini ya wananchi wa kawaida. Kwa maneno mengine, hatua hii inalenga kuhakikisha kwamba kama kuna kosa lolote la kinidhamu, mtiririko wa kumfuta kazi askari wa wanyamapori atakayejulikana amevunja sheria za nchi utakuwa unaishia tu kwa bodi ya wadhamini yenye mamlaka ya kuajiri na yenye mamlaka ya kuwafuta, na haitaenda utumishi.
Wizara yangu imeanza kuyapitia na kufanya ukaguzi yale maeneo ya ranchi za taifa ambayo baadhi yake yalikuwa yamegawiwa wananchi, kumbe sio, hawakuwa wafugaji, wengine wanayakodisha badala ya kufanya ufugaji. Sasa tumeshafanya tathmini, tumeshaelewa mfugaji halisi ni yupi, ambaye sio mfugaji ni yupi, na wengine walikuwa naenda hatua mbaya zaidi, wanaalika hata wananchi wa nchi za nje kuja kuchungia kwenye ranchi zetu. Hawa sasa ni marufuku, na yeyote atakayethibitika anachukuliwa sheria kali.
Matatizo hayo hayatokani na sera ya CCM wala hayatokani na uamuzi wa serikali, lakini uko ushahidi kwamba utendaji mbaya wa baadhi ya watendaji wa mali asili wanaichonganisha serikali na wafugaji.
Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania TAWA inamiliki jumla ya kilomita za mraba 114,000 huku Mamlaka Huduma za Misitu Tanzania TFS ikimiliki hekta 16,000 ambapo wafugaji wanatamani maeneo hayo yatumike kulishia mifugo nyakati za kiangazi. Maligani Sharahani, Star TV, Simiyu.